Wa viongozi, ninamshukuru sana chifu wetu Chief Rocket Mwashinga kwa maneno mazito aliyoyazungumza hapa. Ni mambo ambayo kwa upande wa serikali huwa wanapenda kuyazungumza ili wanajamii wayafuate, lakini tunashukuru viongozi wetu wa kimila nao wanapofuata mkondo huo huo. Amezungumza mambo mengi ya kutunza mazingira, lakini pia amezungumza namna ya kuhusiana kwenye jamii na namna ambavyo tunatakiwa kutunza amani yetu. Naamini kwamba yale yote tumemsikia, yale aliyotuhusia na yale makatazo, naamini sote tumemsikia na hatutayafanya yale ambayo ametuhusia kwamba tusiyafanye. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni msiba, lakini nimshukuru sana chifu wetu kwa yale makatazo aliyotusaidia ili kama jamii tuendelee kuishi pamoja. Pamoja na haya, nitoe pole sana kwetu sisi sote Wanaisyesye kwa kuondokewa na wengine bibi yetu, wengine mama yetu na wengine pengine ni mke wetu. Lakini niwape pole ndugu zangu kwa hili lililotupata, lakini nimefarijika sana kuona umati mkubwa wa machifu ambao wamekuja kumsindikiza mama yetu kwa heshima zote. Ninawashukuru sana. Lakini pia wananchi wote, namna mlivyojitokeza kwa wingi, inaonekana ni namna gani ambavyo tunawaheshimu viongozi wetu wa kimila, lakini pia namna ambavyo maisha ambayo Mungu alimpa bibi yetu na mama yetu sasa ameondoka, lakini sote tumekuja hapa kwa heshima yake ili tuwe tumemsindikiza kwa heshima. Kwa hiyo ninawashukuru sana Wanaisyesye, lakini pia wana Mbeya nzima, kwa sababu wengi wametoka pia maeneo mbalimbali kuja kusema pole kwa chifu wa hapa, lakini pia na wananchi na watoto wa marehemu na wajukuu na kila mtu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kushirikiana. Nafahamu wazi misiba huwa iko mingi, na hata hapa chifu wetu ametutangazia msiba mwingine, lakini sisi viongozi hatupati fursa ya kushiriki misiba yote. Lakini kama hivi tukija na tukiwakuta ndugu zetu mnakaa pamoja, basi na sisi tunafarijika kwamba hata katika mazingira yale ambayo tunakuwa hatupo pamoja nanyi, lakini kwenye jamii yetu kuna amani na kuna upendo. Ndio maana tunashirikiana na tunaweza kukaa pamoja katika mazingira haya. Kwa niwashukuru sana wanajamii wenzangu kwa ushirikiano na upendo mlionao, mnavyoshirikiana kwenye mambo magumu kama haya yanapotupata kwenye jamii, basi tushirikiane hivyo hivyo hata kwenye yale yenye furaha. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa ushirikiano na upendo mlionao katika jamii nzima. Lakini pia chifu wetu ametukumbusha na mwenyekiti pia amezungumza kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu na mimi naweza nisipate fursa tena ya kuzungumza, na mimi niungane nao kwa yale walioyasema kwamba tujitahidi katika wakati huu unaokuja. Sisi wanasiasa tutakuja kufanya kampeni, lakini tunatamani kampeni ziwe ni za heshima ili kutoa fursa kwa watu kujieleza. Kampeni za matusi, kampeni ambazo hazitusaidii kwenye zile changamoto tulizonazo, tuachane nazo, kwa sababu sisi pia kama wanadamu tunatamani maendeleo, tunatamani mabadiliko. Hapa nilipokuwa nimekaa nimejulishwa kwamba kuna shida za maji, watu waje wazungumze hayo. Hayo mengine sisi kama wananchi tuyakatae, kwa sababu hatutaki mtu anayekuja kwenye jamii yetu kwa ajili ya kuvunja amani, lakini mtu anayekuja kwenye jamii yetu akizungumzia uchochezi, kutuchochea sisi kwa sisi ili tugombane, lakini pia anayekuja kwenye jamii yetu anayetaka kutugawa kwa namna yoyote ile tumkatae. Naamini ndugu zangu tumewasikia baba zetu, na mimi nikasema nisisitize hilo, lakini nawashukuru sana kwa kuja kushirikiana pamoja na familia hii kwa ajili ya kuhakikisha mama yetu anaenda kwa heshima. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu, lakini naamini wakati mwingine pengine kwenye furaha zaidi tutazungumza mambo mengi zaidi, lakini kwa leo ni siku ya msiba. Niwape tena poleni sana ndugu zangu,